Tunatoka Kusero, hamna ice. Wanafunzi wanateseka. Tunalaumiwa sisi na uchungu, wale ni wadogo zetu, tumeamua tugome. Sasa bajaji anaambiwa sitaki abiria huko, anaenda kusoma kusoma kwa madereva. Sisi nani? Sisi aisi daladala tunaambiwa wanapeleka shilingi ngapi? 400. Wanafunzi kwenye bajaji wanapakatana wawili, wanalipa shilingi ngapi? 400. Tunasema saba kuna mwavuli. Tukamuuliza Mrisho Gambo mbunge wetu, tukamuuliza akatuambia kama unaona bajaji inakukera uza aisi nunua nini? Bajaji. Hilo ni kitu kama yupo Arusha.
Tunamhitaji mtu aliyemuita, aliyemwambia aje kutuita sisi wahuni. Umeona bwana? Hili swala la bajaji hatujalizungumzia leo. Limekuwa kama vile ni ushindani. Kila siku vinazidi kusajiliwa. Kila siku.
Alafu aisi haijisajiliwi.
Aisi hivi chombo chenye usalama ni aisi au bajaji kubeba abiria? Aisi. Kwa nini LATRA wanashindwa kutoa vibali kwa aisi, wanawapa bajaji? Ni kipi chenye ubora wa kubeba abiria? Si aisi. Umeona sasa hapo kuna siasa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa unataka utambue daladala ina umuhimu wa kutoa huduma kwa jamii. Uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa anatakiwa atambue hilo, wasilete siasa kwenye masuala kama haya. Swala la huduma, hebu angalia mkoa umepata hasara gani leo? Hasara iliyoingia kwa mkoa wa Arusha. Hebu piga mahesabu. Wanafunzi wangapi leo hawajaenda shule? Ni wengi. Watu hawafikiri hilo. Leo kiongozi anatoka ofisini anakuja kuita watu wauni. Kwa misingi gani? Nani kamwagiza? Mimi naitwa Pascal Francis Mali.
Ni nani dereva?
Ni dereva.
Mimi ni dereva wa Kwa Morombo. Mimi ni dereva wa Kwa Morombo. Nilikuwa naomba niongee kero moja. Nimekuta LATRA ambayo anatusimamia sisi hapa usafirishaji, akiandikia gari ya Ngusero inaenda kwa Morombo 250,000. Akamwambia na nimekuandikia 250,000, rudi kwenye njia yako. Jamaa akasema nitaenda kufanyia kazi wapi? Na wenyewe ndio mamlaka sasa ambayo wametoa leseni. Huyo mtu tunamsaidiaje? Mwenye usafiri tunamsaidiaje? Ameandikiwa 250,000, anaambiwa arudi kwenye njia yake. Anaenda kufanyia kazi wapi? Mimi langu tu ni hilo hapo.
Majina yako?
Na Ngusero bajaji za kutosha.
Majina yako?
Hasani Maulidi Hasani.
Safi.
Sema sema baba, sema baba.
Tunakuja tena kweli. Na haya ni mambo ya riziki. Kwa nini hampendi pengine mshirikiane riziki upendo?
Mimi nafikiri kwamba swala sio riziki, swala mipaka ya kufanyia kazi. Bajaji moja, bajaji 10 sawa na aisi mbili. Kati ya aisi na bajaji nani analeta jamu? Kwa hiyo sisi hatugombanie riziki, ila wawekewe mipaka kwamba bwana, sisi tulifukuzwa katikati ya mji kwa sababu ya jamu. Je, hizi hazileti jamu? Ya muhimu ni hayo. Majina yako? Naitwa Johnson Francis.
Nani dereva?